Njogera, mtendaji wa kata ya Uwemba. Hapa tulipo ni sehemu ya mradi wa bweni ambao umeibuliwa na kijiji cha Kilenzi, lakini wao walijitolea katika mradi huo kuendeleza mradi wa bweni la wavulana Uwemba Sekondari, ambao mradi huu tumefadhiliwa na TASAF na tumepata fedha ya milioni 130,000 mpaka jengo kukamilika, lakini bado tuna nguvu za wananchi kwa maana ya maandalizi ya mawe, lakini na kama mnavyoona wanaendelea kutoa nguvu zao kwenye mawe. Kila kijiji kimetoa tripu 12 na kidogo, lakini ujumla wake tuna tripu 87 zenye thamani ya shilingi milioni 10,500. Kila tripu ilinunuliwa 115,000. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu kama hivyo ambavyo tunaona kila halmashauri majengo ya shule yanaendelea. Kwa hiyo tunaamini kwamba watoto wetu watasoma mazingira mazuri na ufaulu utakuwa mzuri, na pia itatia hamasa hata katika kusoma, kwa sababu wanalala pazuri, wakiamka wanaenda madarasa mazuri. Hivyo mapokeo ya wananchi yalikuwa mazuri sana na bado wanaendelea kujitolea. Kwa mfano leo ni zamu ya kijiji cha Ikisa, jana ilikuwa maendeleo ya kijiji cha mtaa wa Uwemba, hivyo hivyo hadi Makanjaula ilikuwa wiki iliyopita Jumatano, Kilenzi, Magoda. Kwa hiyo tunaenda tunapokezana. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri sana kama unavyoona.
Kwa jina naitwa Flora Kapinga, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Uwemba. Idara ya maendeleo ya jamii tuna kitengo cha ushirikishaji wa shughuli za miradi ya maendeleo ambapo tunapenda kuita kama ni kitengo cha mshahari.
Kwanza tunamshukuru pale ambapo wanatuwezesha sana katika kuchangia miradi yetu kwa kushirikiana nguvu kazi ya wananchi na fedha za serikali kuu. Kama hivi mradi huu wa TASAF ili bweni limefadhiliwa na mfuko wa TASAF kupitia Mama Samia. Kwa hiyo na sisi kama wananchi tunahamasika tunapoona pale serikali inaingiza mkono wake katika kutusaidia kupunguza gharama za michango kwa wananchi.
Jina naitwa Leonard Matias Kadaga, mwenyekiti wa kijiji cha Ikisa. Leo hii tupo na watu wananchi wa kijiji cha Ikisa. Tupo kwenye maendeleo, tumeungana na wananchi tumeungana na viongozi wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tuko pamoja hapa kazini kama mnavyoona. Tunafanya zamuzamu kijiji hadi kijiji. Kwa hiyo wananchi wanapenda sana maendeleo na miradi hii pia wanaipenda na wapo tayari kuipokea na miradi mingine itakayokuja. Punguza changamoto kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wananchi wenyewe wanajituma kufanya kazi hii ya maendeleo, kwa sababu wanapenda maendeleo ya kijiji na ya kata pia.